Mkubwa imali ukinitapeli sikuelewi. Uwe mbambaleli tu.
Ondoa hofu. Ondoa hofu. Vipi leo upigi mishe?
Ah, leo kichwa kimenikalia ovyo, sioni hata kutoboa mwenzako.
Da. Da mwanangu, kama roho inakataa, wewe tuache tu.
Ya, mimi naomba tukauze, kesho tutaonana. Bi mkubwa tumemzika jana tu, acha niomboleze.
Nimekuelewa chafu yangu. Nenda kapumzike.
Sawa, wewe pambana. Ila pesa ije mimi ndo nitoe mgao.
Da. Dogo una mikwala. Sisimizi tu wewe kwangu.
Ash, please, naomba usiniumize.
Usijali Joy, ila naomba tuwe waangalifu. Haitapendeza watu wakijua mahusiano yetu.
Yeah, upo sahihi, lakini ujue haitakuwa siri.
Na kuelewa penzi kikohozi.
Kulificha uwezi. Moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Hata mimi nilikupenda siku ya kwanza tu nilipokuona.
Sidhani Ash.
Serious. Lakini sasa nilikuwa nahofia kukuambia kwa sababu najua hali yangu ya maisha.
Hali yako imefanya nini? Hebu jiamini please. Uwahi kurudi home, ukifika utanipigia.
Sawa, good night. Ashi, umefanya nini sasa? Unamkumbuka Zizi kweli? Unakumbuka ahadi yenu? Sasa mbona umebadili namba?
Ashi, ungewasha hata simu ujue nini kinaendelea. Sio kawaida yako. Umepata tatizo? Hapana. Mbona roho yangu hainipi kama una matatizo? Haya. We mbwa mwitu, unatoka wapi sasa hivi usiku?
Dada, mimi sio mbwa sawa? Mimi ni mtu mzima.
Setebe, asiyesikia la mkuu siku zote huvunja guu. Kuna siku yako ujue.
Utanifanya nini? Alafu we manzi, kaa kwa kutulia. Hapa nilipo naweza nikakubutua. Uendelea.
Nafsi yangu inanisuta sana. Zizi hajui kitu, lakini simtendei haki.
Kuna wakati maisha ndo yanatufanya tuishi hivi.
Namkosea, lakini niliweka naye ahadi.
Ulichokosea zaidi kubadili namba. Hiyo wewe huoni au?
Wanawake unawajua. Ningesema niweke simu on. Sasa hivi akili ishavurugika.
Uliniambia mama anaumwa. Hutaki hata kujua hali yake.
Hadi nipate pesa sasa. Mama anahitaji matibabu. Na mimi sitaki kuvurugika kichwa sasa hivi.
Sawa unavyoona wewe, ila hukufanya maisha kwa huyo manzi. Pata pesa, mbwage, sepa.
Mwanamke unapenda raha wewe, yaani kudeka tu.
Nimdekee nani? Wakati mwanamume mwenyewe ukipata mwanamke mpya, basi mapenzi kwangu tena huna.
Kipya kinyemi bibi, kwani wewe hujui?
Morning, bibi na mjukuu wake kipenzi, wapendanao wenyewe.
Mwenzetu, mbona leo natabasamu hivyo?
Ah, leo nina amani na furaha tele moyoni.
Eh? Hem, basi tushirikishe hiyo furaha yako.
Bro, what's up? Mbona leo upo kikauzu hivyo na mimi?
Tena ilikuwa vizuri tu, lakini ulivyoingia wewe kakunja uso.
Sijapenda kabisa, lakini haya ni maisha yako, una uhuru wa kufanya chochote kile ambacho unakihitaji.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Kuna watu wanaojinga sana. Yaani kumsaidia kote kule anataka kubatwa na mimi. Yeye ivumiliki kiukweli.
Nani? Na mbona una hasira sana mzee? Kulikoni mwenzetu?
Kuna dogo mmoja hivi mjinga mjinga anataka kubatwa na mimi. Yaani nimemsaidia kama dogo. Kakaa kwangu, alafu kumbe ni mshenzi.
Funguka sti. Mbona ongea kimafumbo?
Zeni aliniachia rafiki yake nimlee pale geto. Lakini wewe hukuwahi kumuona wewe. Leo naenda kwa kina Joy na Joy kanitambulisha kama mpenzi wake. Jamaa akatulia kama anijui vile.
Sijakuelewa. Hujapenda nini tena babangu?
Joy, hivi Asha amekuja hapa kama mpenzi wako au mfanyakazi? Najua huwezi kujibu, Kwa sababu unajua nini namaanisha. Ila umekosea sana.
Huwezi nielewa Di, ila sitaki kujieleza sana sababu hutaamini.
Kwa nini sikuamini? Ongea, mimi nipo hapa na kusikiliza.
Mimi na Ash mahusiano tumeanza jana tu, lakini moyo wangu umejikuta umempenda sana.
Hivi umeshajua madhara ya mapenzi yenu? Ha? Itabidi bibi tumtafutie mfanyakazi mwingine tu.
Lakini Ash anatimiza majukumu yake.
Sawa. Lakini mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Ni kama maji na mafuta tu.
Sawa, nimekuelewa kazi.
Yaani hapa nina hasira sana. Sijui nitamfanya nini yule dogo.
Unataka kufanya nini ST? Tulia, mimi naona kosa ni la Joy, sio la ule dogo.
Siwezi kumwacha hivi yule dogo. Leo kanionyesha dharau mno. Sema nilipata mashaka na yule dogo. Muda tu. Sikuwa namuamini kamwe.
Mbona ulimkumbatia na ulijua shida zake?
Huruma yangu iliniponza, ndio maana. Lakini sitomwacha salama.
Mama, umeniachia kizaazaa sana na mtihani. Setebe naye ananiletea vituko kila siku jamani. Ashi sijui yuko wapi mama yangu. Sijui kama yuko hai au la. Umeniachia mtihani mkubwa sana ambao kuubeba kiukweli ni mzito.
Hey, life is too short my grandson. Sasa mbona unanicheka?
Hapana bibi, sikucheki bwana. Nimefurahi tunaona unaongea English.
Kwani hujui kwamba mimi ni msomi? Hafu naongea vizuri tu.
Najua bibi yangu. Vipi? Unataka nikupeleke mazoezini?
Ah, mazoezi ya saizi bwana mimi siyataki. Mimi naenda hapo dukani.
Bibi? Dukani tu au?
Mambo yako siyataki hayo di. Mimi nimeshavuka huko. Eh? Siwezi kuvuta ugoro kama ndio wasiwasi wako.
Bibi, mbona jishuku mwenyewe sasa? Kwani mimi nimesema nini hapa? Si nimetaka tu nikusindikize bibi yangu au?
Acha niende mwenyewe. Wewe nenda huko ndani, dada yako anakuita.
Haya sawa bibi.
Ash, nataka kuongea na D kuhusu mimi na wewe. Punguza hofu mpenzi wangu. D ni kazini wangu ambaye tunaelewana sana. Kuna vitu huwa hatufichani.
Sawa, mimi sina hofu. Niko sawa.
D, ni kama nilivyokuambia na sasa nakutambulisha rasmi. Mimi na Ash ni wapenzi. Kwa hiyo nyinyi ni mashemeji. Naomba mtambuane kuanzia sasa.
Karibu sana shemeji yangu. Muhimu mpende na umheshimu dadangu. Kinyume na hapo nakuwa mbaya sana.
Bro, mbona vitisho tena?
Simtishi mimi, atajitisha yeye mwenyewe.
Ash, mzoe tu D. Ni mtu wa masihara sana.
Sawa.
Dafa, kulikoni? Mbona saizi?
Zizi, mambo?
Jambo unalo wewe, mimi nikusaidie.
Mimi sina haja na wewe hapa na wala sijakufuata wewe. Mimi nina mishe zangu na Setebe kabisa, labda nikuondoe hofu.
Una mishe naye zipi mtoto mdogo kama yule? Au wewe unaona unalingana naye?
Hayo yetu, sidhani kama yanakuhusu.
Setebe ni shemeji yangu na mimi ni mlezi wake, kwa hiyo yupo katika uangalizi wangu.
Uangalizi wako kawa mtoto yule. Zizi, mimi sijakufuata wewe hapa. Kila mtu amaindi business zake.
Joy, mbona Asha ana wasiwasi sana? Kwa nini?
Mimi nawe hatujui aise. Ungemuuliza, ndio maana nimekutambulisha.
Kwani plani zetu zipoje? Mbona unaona kama umefanya haraka sana?
Kivipi? Moyo umetokea kumpenda haraka. Shida iko wapi?
No Joy, ulitakiwa mchunguze kwanza, angalau ujiridhishe.
Nikimwangalia Ash, hana shida kabisa kiukweli. Nimemwamini kwa asilimia zote.
Unajua Steve pia ulimwamini au umesahau?
Steve ni mshenzi, ila Ash nimetokea kumwamini sana. Na ameniambia hana mpenzi.
Ah, basi sawa. Lakini natakiwa tumtafutie bibi mfanyakazi wa kumsaidia haraka sana.
Sawa. Japo tusaidiane kwa sasa.
On process, usijali.
Sasa tunakula nini rafiki yangu? Sielewi maana.
Mimi hausigari humu ndani. Kijana, kuwa na adabu. Uwe na mipaka tafadhali.
Wewe du unajisahau sana ujue. Unajua mimi ndo mwenye mamlaka kwa sasa hapa.
Kwa hiyo ukiwa na mamlaka ndio utafanya nini kwa mfano? Usinitishe. Mimi sina ziki. Na kwangu pia.
Kobe mwenyewe ana kwake. Mimi nimeongelea masuala ya chakula. Hayo mengine yako.
Ingia upike. Mikono si unayo ndugu yangu.
Niondoke mie. Sije ukanipa dhambi bure.
Finally tumekutana, sio?
Steve, haipo kama hivyo unavyodhani.
Mimi sio mtoto mdogo Ashi. We mpuuzi. Achana na huyu mwanamke.
Punguza hasira, unanionea bure tu.
Ashi, mimi ni mbaya sana kuliko hata unavyonijua. Nitakuondoa katika hii dunia my friend. Alafu nenda popote pale, mimi siogopi.
Sasa kwa nini tufikie huko kakangu?
Mimi sio kaka yako. Achana na Joy. Ni mwanamke wangu.
Steve, niamini haiko hivyo.
Ashi, achana na huyu mwanamke. La sivyo